إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulielezea wiki iliyopita makosa ya baadhi ya wenye kusali kutotingisha ulimi wakati wa kusoma Qur'ani katika sala na wakati wa kuleta adhkari katika sala, kutotingisha ulimi na kufumba mdomo peke yake wakati wa kutekeleza nguzo hizi au adhkari hizi. Pia tukaeleza makosa mengine ya baadhi ya wenye kuswali wakati wa kusimama kutoinua mikono wakati wa takbiratul ihram, na pia wakati wa kurukui na wakati wa kuinuka katika rukuu na wakati wa kuinuka baada ya tashahudi ya kwanza. Haya ni makosa ya kutoinua mikono, kwani sunna iliyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa akiinua mikono yake. Pia as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim wote walikuwa wakiinua mikono katika sehemu hizi nne. Alimamu Shafi'i rahimahullah anasema la yahillu li ahadin sami'a haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi raf'i al-yadayn fi iftitahi as-salah wa 'inda ar-ruku' war-raf'i min ar-ruku' an yatruka al-iqtida'a bi fi'lihi sallallahu alayhi wasallam. Si halali kwa yoyote aliyesikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuinua mikono katika mwanzo wa swala na wakati wa kurukuu na wakati wa kuinuka katika kurukuu, kuacha mambo haya ya kuinua mikono, kwa sababu ni kitendo ambacho amekifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si halali mtu kuacha sunna hiyo. Hii ni sunna ambapo sala haibatiliki, lakini katika taadhimu sunna ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote aliyokuwa akiyafanya. Hii ndiyo taadhimu sunna, si kama wanavyosema hao mahizbu kwamba haya ni mambo madogo madogo, na kusimama na kujitokeza mtu kusimama mbele za watu na kusema kwamba haya ni mambo madogo madogo, watu wasifundishwe, watu wasielimishwe. La, as-salafiyun wana taadhimu sunna, kuadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa ni sunna za wajiba au sunna ambazo si wajiba, lakini katika kuadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuzitekeleze sunna hizi bila kuzidharau kama wanavyodharau hao hizbiyun. Leo tuna makosa mengine yanayofanywa na baadhi ya wenye kusali. Isbalu liyadaini, kuachilia mikono, wa adamu wad'ihima ala sadri au tahtahu wa fawqa surra, kuachilia mikono miwili na kutoiweka juu ya kifua au chini ya kifua na juu ya kitovu. Makosa ya baadhi ya wenye kuswali kuachilia mikono miwili na kutoiweka mikono hiyo juu ya kifua wakati wa kusimama au chini ya kifua na juu ya kitovu. Sunna katika swala alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka mikono juu ya kifua.
Hii ndiyo sunna, kuweka mikono juu ya kifua kama itakavyoelezewa kwa urefu hapa. An Sahl ibn Sa'd qal kana an-nasu yu'maruna an yadha'a ar-rajulu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salah, walikuwa watu wakiamrishwa aweke mtu mkono wake wa kulia juu ya dhiraa yake ya mkono wa kushoto katika sala. Walikuwa watu wakiamrishwa mtu aweke mkono wake wa kulia juu ya dhiraa yake ya mkono wa kushoto katika sala. Hakadha, hivi, kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto, ala sadri, juu ya kifua. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna ma'ashira al-anbiya umirna an nuakhira suhurana wa nu'ajjila futurana au fitrana wa an numsika biaymanina ala shamailina fi salatina. Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ma'ashara al-anbiya umirna an nuakhira suhurana, sisi mitume tumeamrishwa tucheleweshe kula daku, tucheleweshe kula daku. Wa nuajjila fitrana, na tuharakishe kufungua kwetu. Wa nuajjila fitrana, na tuharakishe kufungua. Wa an numsika biaimanina ala shamailina, na tushike mikono yetu ya kushoto kwa mikono yetu ya kulia, fi salatina, katika sala yetu. Inna ma'shara al-anbiya, sisi mitume, umirna an nuakhira suhurana, tumeamrishwa tucheleweshe kula daku. Wa nuajjila fitrana, na tuharakishe kufungua kwetu. Wa an numsika biaimanina ala shamailina fi salatina, na tushike mikono yetu ya kushoto kwa mikono yetu ya kulia katika sala yetu. Hadithi ya Ibni Abbas akhrajahu Ibn Hibban fi sahih. Sala hili la kuchelewesha kula daku na kuharakisha kufungua ni sala ambalo linapigiwa makelele. Hadithi iko wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi mitume tumeamrishwa, inna ma'shara al-anbiya, sisi mitume tumeamrishwa an nuakhira suhurana, tucheleweshe kula daku kwetu, wa nuajjila fitrana, na tuharakishe kufungua kwetu. Hadithi iko wazi, lakini hizbiyun wanafumbia macho hadithi hizi. Hadithi hizi wanazifumbia macho na kupiga makelele kwamba kumekuja suna mpya ya watu kufungua haraka kabla ya dhana. Hakuna cha suna mpya. Hii si suna mpya, hii ni suna kadima, suna ya zamani tangu wakati wa Mtume. Mtume anasema hivi, inna ma'shara al-anbiya umirna an nuakhira suhurana wa nuajjila fitrana wa an numsika biaimanina ala shamailina fi salatina, na tushike kwa mikono yetu ya kulia mikono yetu ya kushoto katika sala yetu. Sasa mbona hii hamsemi ni suna mpya hii? Mbona hii hamsemi ni suna mpya kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto katika sala? Mbona hamsemi ni suna mpya na imekuja katika hadithi moja pamoja na ta'jilul fitri? Ha? Kwa hiyo ni sunna mtu akiswali aweke mkono wa kulia juu ya wa kushoto, hapa juu ya kifua. Yaqulu almuallif hafidhahullah, min hadhaini alhadithaini yatabayanu lana khata'u man yursilu yadayhi, kutokana na hizi hadithi mbili hubainika kwetu makosa ya anayeachilia mikono yake wakati wa kuswali, wakati wa kusimama. Mtu akiachilia mikono yake asiiweke juu ya kifua ni makosa.
Idh anna wadaa alyadi alyumna ala alyusra min hadi nabiyina sallallahu alayhi wasallam wa hadi alambiyai qablahu, kwani kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto ni katika mwongozo wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wa mitume mingine kabla yake. Kwa hiyo ni sunna kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto, na ni makosa mtu kutoweka akawachilia mikono yake kama wanavyofanya wale maibadhi. Wale wanavyofanya maibadhi si sunna, ni makosa kwao, ni makosa wanayoyafanya wale wenye dhehebu lile la kiibadhi. Wao wanaona ni sunna vile, lakini ni makosa. Ni makosa. Qala Ibn Abdul Barri lam yati an an-nabii sallallahu alaihi wasallam fihi khilaf, haikuja kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam khilafu yoyote katika jambo hilo. Wa huwa qaulu al-jumhuri min as-sahaba wat-tabi'in, na hayo ni maneno ya jumhur, maulama wengi katika masahaba na tabi'in. Wa huwa alladhi dhakarahu Malikun fil Muwatta, na hilo ndilo alilolitaja Imamu Malik katika Muwatta kwamba ni sunna kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto juu ya kifua. Hili ndio alilolitaja Imam Malik katika Muwatta. Walam yahki Ibn al-Mundhiri wa ghayruhu an Malikin ghayrahu, hakupokea Ibn al-Mundhir na asiyekuwa yeye kutokana na Imam Malik isiyokuwa hivyo. Warawa Ibn al-Qasim an Malik al-Irsal, amepokea Ibn al-Qasim kutokana na Malik al-Irsal, kuachilia mikono, kwamba alikuwa Imam Malik akiwachilia mikono. Wasara ilaihi aktharu ashabihi, na wakawa katika hilo wengi katika wafuasi wake Imam Malik wakiachilia mikono bila kuiweka juu ya kifua. Wa anhu atafriqatu baina alfaridha wanafli, pia imepokewa kutokana na Imam Malik kupambanua baina ya sala ya faradhi na sala ya sunna, kwamba walikuwa wakipambanua wafuasi wa Imam Malik kupambanua baina ya sala ya faradhi na sala ya sunna, wanawachilia mikono katika sala ya faradhi na mara nyingine wanaifunga, wanaweka mikono yao juu ya kifua katika sala ya faradhi au ya sunna. Hawa ni ashabu limami Malik. Wa minhum man kariha al-imsak, kuna katika hao wanaochukia imsak, kuachilia hiyo mikono kabisa. Wa naqala Ibn al-Hajib anna dhalika haythu yumsiku mu'tamidan liqasdi raha, amenukuu amenakili Ibn al-Hajib kwamba hilo la kuchukia ni wakati mtu anapoishika ile mikono hali ya kutegemea kwa kukusudia raha, kupumzika, hapo ndipo inakuwa ni makruhu kwa ashabu limami Malik kuweka mikono juu ya kifua kwa kukusudia raha, kutegemeza mikono yake, jambo hili ni makruhu. Wa dhakara almalikiya fi riwayatin sunniyat alqabli fi alfardhi wannafli, wametaja wafuasi wa Imam Malik katika riwaya nyingine usuna wa kushika mikono hapa juu ya kifua katika sala ya faradhi na sala ya sunna, annaha al-adhhar, kwamba jambo hilo sunna hiyo ndiyo dhahiri zaidi, lianna an-nasa kanu yu'maruna bihi fi sadri al-awwal, kwani watu walikuwa wakiamrishwa jambo hilo la kuweka mikono juu ya kifua katika zama za kwanza za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba as-salafu salih. As-salafu salih wao walikuwa wakiamrishwa kuweka mikono juu ya kifua, si kuachilia mikono. Tumefahamu eh? Walmashhur fi kutubi almutaakhirin min almalikiyya anna wada'a alyadaini tahta as-sadri fawqa as-surra mandubun lilmusalli almutanaffil wa kadha lilmuftarid. Kauli mashhur katika vitabu vya mutaakhirin, maulama waliokuja nyuma wa Malikia wa Imam Malik, anna wadaa alyadaini, kwamba kuweka mikono tahta sadri, chini ya kifua, Fauqa surra, juu ya kitovu, mandubu lilmusalli almutanaffil, ni sunna kwa mwenye kusali sunna, wa kadha lilmuftarid, na vile vile mwenye kusali sala ya faradhi. In qasada bilwad'i littiba, akikusudia kwa ile kuweka mikono juu ya kifua, akikusudia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, au lam yaksid shay'a, au hakukusudia lolote, itakuwa ni sunna kuweka mikono juu ya kifua. Hii ni fi kutubi almutaakhirina min almalikiya. Amma in qasada li'timad walittikaa ala yadihi biwad'ihima kuriha lahu dhalik, ama akikusudia kutegemea juu ya mkono wake kwa kuiweka, anategemea juu ya mkono wake, hilo ndiyo ni makuruhu. Hilo ndiyo ni makuruhu, kwamba hakusudii ittiba, hakusudii kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuweka mikono yake juu ya kifua, bali anakusudia li'timadi walittika. Hapa itakuwa ni makuruhu kwake. Qala Albaji min kibari almalikiya, anasema Albaji katika wakubwa wa wafuasi wa Imam Malik, waqad yuhmalu qawlu Malikin bikarahati qabdhi alyadaini ala khawfihi min i'tiqadi alawam anna dhalika ruknun min arkani salah. Pia huchukuliwa neno la Imam Malik kwamba ni makuruhu kushika mikono miwili kwa ajili ya kuogopea itikadi ya watu wajinga, itikadi ya watu ambao hawakusoma, kwamba hilo ni nguzo katika nguzo za swala. Tabtulu salatu bitarkihi, swala inabatilika kwa kuacha jambo hilo. Itikadi ya awam, watu wasiosoma katika watu wa Imam Malik, wanaitakidi kwamba kuweka mikono juu ya kifua ni nguzo katika nguzo za sala, ni nguzo katika nguzo za swala. Sala inabatilika kwa kuacha kuweka mikono. Kwa hiyo Imam Malik alikuwa akiachilia mikono yake ili isije ikadhaniwa na hao awam kwamba kushika mikono, kuweka mikono juu ya kifua ni lazima, ni nguzo katika nguzo za swala, swala itabatilika kwa kuacha hivyo. Tumefahamu? Imam Malik alikuwa akiachilia mikono yake kwa ajili ya wale watu wasiosoma wasije wakaona kwamba kuweka mikono hapa ni nguzo katika nguzo za swala, swala inabatilika kwa kuacha hivyo. Ndiyo maana Imam Malik akawachilia mikono yake. Hii ni ihtimal inayowezekana katika ile kuachilia Imam Malik kuweka mikono yake juu ya kifua. Falaalla man yataammalu jamia hadhihi al-ara fi hadhihi al-mas'ala ya'lamu ilman qati'an annahum jami'an ya'tarifuna bi anna sunnata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hiya wad'u al-yadayn amama al-musalli la irsaluhuma bijambi. Anasema huenda anayefikiria vizuri maoni haya yote katika masala haya atajua ilmu ya kukata kabisa kwamba annahum jami'an, kwamba hao wote maulama wa Kimalik ya'tarifuna, wanakiri kwamba suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka mikono miwili amama almusalli, mbele ya mwenye kuswali, si kuiachilia mikono miwili kando kando yake. Sunna ni kuweka mikono juu ya kifua. Wote maulama wa Kimalik wanakiri hilo. Wa anna al-imama Malik, na kwamba Imam Malik qala biirsalihima in sahha hadha anhu, amesema kuachilia mikono ikisihi hivyo, amesema kuachilia mikono ikiwa ni sahihi kwamba akasema hivyo, liyuhariba amalan ghaira masnun, kwa ajili ya kulipiga vita jambo ambalo si sunna, wa huwa qasdu li'timad au i'tiqadan fasidan wa huwa dhannu al-ammi wujuba dhalika. Imam Malik anapiga vita jambo ambalo li sunna, si sunna, ambalo ni kukusudia kutegemea tu bila kufuata sunna. Hii ndiyo maana Imam Malik anapiga vita na kusema hiyo irsal, kuachilia mikono, au anapiga vita itikadi mbaya ambayo ni kudhania wale wasiosoma kwamba ni wajibu kuweka mikono juu ya kifua.
Wao wanaitakidi kwamba ni wajib. Kwa hiyo Imam Malik akipiga vita itikadi hiyo, ndiyo akasema kuachilia mikono. Wa illa, na kama si hivyo, fahuwa ala tahqiq lam yaqul bil irsali albatta, kwa kuhakikisha kabisa ni kwamba Imam Malik hakusema kuachilia mikono kabisa, hakusema kwamba watu waachilie mikono katika sala, kwa sababu Imam Malik ni katika salaf as-salih, watu wema waliopita, na anazijua vizuri suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakusema kwamba watu waachilie mikono wakati wa kusimama katika sala, bali alihimiza suna hii ya kuweka mikono juu ya kifua kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamu eh? Wa hadha ghalatun alayhi fi fahmi ibarati almudawwana, asema haya ni makosa kwa Imam Malik katika kufahamu ibara yake. Ibara yake katika Mudawana imekosewa, watu wameifahamu vibaya kama walivyoifahamu vibaya ibara ya Imam Shafi'i pale katika nia. Pale katika nia ibara ya Imam Shafi'i imefahamiwa vibaya, wakasema kwamba kutamka nia ni sunna baada ya ufahamu mbaya wa ibara ya Imam Shafi'i. Na hapa pia imefahamiwa vibaya ibara ya Imam Malik, ndio wakasema kwamba amesema kwamba watu waachilie mikono. Tumefahamu vizuri eh? Naam. Wa khilaf mansusihi almusarrah bihi fi almuwatta alqabd, na ni kinyume cha nasi yake iliyowekwa wazi katika Muwatta Imam Malik kwamba watu washike alqabdu, kushika mikono hapa. Waqad kashafa an hadha jam'un min almalikiyya wa ghayrihim min muallafatin mufrada tuqaribu 30 kitaban. Wamevumbua kundi la wengi katika maimamu maulama wa Kimalik na wengineo katika miallafat, vitabu vyenye kutungwa mufrada vilivyotengeka vinavyokurubia vitabu 30, vyote vinaelezea suna hii ya kuweka mikono juu ya kifua, si wal abhathi tabi'a fi shuruh wal mutawalat, isiyokuwa bahthi zenye kufuatilia katika shuruh na vitabu vingine virefu. Kwa hiyo wote maulama wa Imam Malik wa Malikia wanathibitisha sunna hii ya kuweka mikono juu ya kifua. Wa ba'd, almuallif hafidhahullah anasema wa ba'd, alaysa allaiqu ba'da kulli ma sabaqa an yatruka ikhwanuna almalikiyun irsala aydihim. Alaysa allaiqu ba'da kulli ma sabaqa an yatruka ikhwanuna almalikiyun irsala aydihim, si katika jambo linalofanana baada ya yote hayo yaliyotangulia, wawache wale ndugu zetu wa Kimalik kuacha ile mikono yao, waache jambo lile la kuachilia mikono yao. Dhanna minhum annahum yuhafidhuna ala sunna, hali ya kudhania kwao kwamba wao wanadumisha sunna. Wabidhalika yattafiquna ma'a baqiyati ikhwanihim almuslimin, kwa hivyo watawafik ndugu zao wote Waislamu, wote ndugu zao Waislamu wanaweka mikono yao juu ya kifua kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao wanatakiwa waweke mikono yao juu ya kifua, wasifahamu vibaya ibara za Imam Malik wakawachilia mikono yao. Tumefahamu vizuri masala haya. Wa minas sunna, na ni katika sunna wad'u alyadaini ala sadri, ni katika sunna kuweka mikono juu ya kifua. Wa wad'u alyadi alyumna ala dhahri kaffihi alyusra warusghi wasaid, ni katika sunna kuweka mikono juu ya kifua na kuweka mkono wa kulia juu ya mgongo wa kitanga chake cha kushoto. Warusghi, na hii rusghi hapa, wasaid, na hii said. Rusghi ni hapa, said ni hii. Kwa hiyo kuweka hivi hivi, hadha huwa sunna. An Wail ibn Hujr qal la andhuranna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Kaifa yusalli. Imepokewa na huyu sahabi Wail ibn Hujr anasema nilimwangalia Mtume sallam vipi anaswali, namna anavyoswali. Nilimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyoswali. Qala, akasema fanadhartu ilayhi, nikamwangalia. Qama, akasimama. Fakabbara, akaleta takbira. Wa rafaa yadaihi, na akainua mikono yake. Hatta hadha udhunaihi, mpaka ikaelekea masikio yake. Takbir. Thumma wadaa yadahu lyumna ala dhahri kaffihi lyusra warusghi wassaid, kisha akaweka mkono wake wa kulia juu ya mgongo wa kitanga chake cha kushoto, cha mkono wa kushoto, warusghi, na hii rusghi hapa, wasaid, na hii said. Wail ibn Hujr ambaye ndiye aliyepokea ile hadithi ya kutingisha kidole. Huyu pia alimuona Mtume sallam akitashahud huku akitingisha kidole chake. Huyu Wail ibn Hujr alikuwa akimwangalia vizuri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye huyu huyu anayesema sunna hii ya kuweka mkono wa kulia juu ya mgongo wa kitanga cha mkono wa kushoto, wa rusghi wasaid. Walmuradu annahu wadaa yadahu lyumna ala kaffi yadihi lyusra wa rusghiha wa saidiha, ni kwamba Mtume aliweka mkono wake wa kulia juu ya kitanga cha mkono wake wa kushoto, wa rusghiha wa saidiha. Arusghi, hiki rusghi, kilimbilimbi kama Waswahili wanavyokiita kilimbilimbi, sio Sheikh Jambeni? Ndio hivyo? Naam, hajui. Tayib. Wa thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu kana ahyanan yaqbidhu bilyumna ala alyusra, imethibiti mara nyingine kutokana na Mtume sallam kwamba alikuwa akishika mkono wa kushoto kwa mkono wa kulia, akiushika. Hii suna tuliyoisoma ni kwamba alikuwa akiweka mkono wa kulia juu ya kitanga cha mkono wa kushoto, kuweka. Hii sasa ni suna nyingine. Mara nyingine alikuwa akiushika mkono wa kushoto kwa mkono wa kulia hivi, alikuwa akishika hasa, sawa? Alikuwa akishika. Hii ya kwanza ilikuwa akiweka hivi, sunna ya kuweka. Sasa hii ni kushika, pia ni sunna. Mara nyingine alikuwa akishika, sawa eh? Fa fi hadha alhadith dalilun ala anna min as-sunnati alqabdhu wa fi alhadith alawwal alwad'u fa kullun sunnah. Katika hadithi hii ni dalili ya kwamba ni katika sunna kushika ule mkono wa kushoto kuushika, na katika ile hadithi ya kwanza kuweka mkono wa kulia juu ya kitanga cha mkono wa kushoto. Fakullun sunna, yote mawili ni sunna, kila moja ni sunna, sawa eh? Wa min akhta'i ba'd almusallin aljamu baina alqabdhi walwadhi, ni katika makosa ya baadhi ya wenye kuswali kukusanya baina ya kushika na kuweka. Suna hizo mbili mtu anazikusanya, huku ameshika mkono, huku ameuweka. Yaqulu wa suratuhu, picha yake, an yadaa yaminahu ala yasarihi akhidhan ruskhaha bikhinsarihi wa ibhamihi, halafu wayubsitu alasabi'a athalath kama fi ba'dhi kutubi almutaakhirin. Picha yake ile kukusanya baina alqabdhi walwadhi ni kuweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto, halafu hali ya kushika kile kilimbilimbi chake kwa khinsar, kidole chake kile cha mwisho au kabla ya cha mwisho, na kile kidole gumba hivi, huku ameweka huku ameshika, halafu anaviachilia hivi vidole vyake vitatu anaviweka katika said hivi, huku ameshika huku ameweka. Sasa yatakiwa ima ushike mkono wa kushoto uushike kwa mkono wa kulia, au uweke Mkono wa kulia uweke juu ya wa kushoto. Ni sunna mbili tofauti. Wadalla alhadithani sabiqani, na zimefahamisha hizi hadithi mbili zilizotangulia, anna wadaa alyadaini ala sadri huwa alladhi thabata fi sunna. Hizi hadithi mbili zilizotangulia zinafahamisha kwamba kuweka mikono miwili juu ya kifua ndilo jambo lililothibiti katika sunna, ndilo jambo lililothibiti katika sunna. Wa khilafuhu imma dhaifun wa imma la asla lahu, kinyume chake ima ni dhaifu au hakina asli. Kinyume cha kuweka juu ya kifua ima itakuwa ni dhaifu au haina asli. Sawa? Kinyume chake ima ni kuweka chini ya kitovu, kwenye kitovu, au kuweka juu huku ya shingo. Yote ni mambo ambayo hayana asli au ni dhaifu. Waqad amila bihadhihi sunna al-Imam Ishaq ibn Rahawayh, faqala al-Muruzi fi al-Masail kana Ishaq yutiru bina wa yarfa'u yadayhi fi al-qunut wa yaqnutu qabla ar-ruku' wa yadh'u yadayhi ala thadiyayhi au tahta thadiyaini. Alikuwa Ishaq ibn Rahawayh, hadha jabal fi al-hadith, jabal fi al-hadith. Ishaq ibn Rahawayh alikuwa akitusalisha witri na akiinua mikono yake katika kunut, akiinua mikono yake katika kunut, katika kuomba, ha? Wa yaqnutu qabla ar-ruku', na anakunutu kabla ya kurukuu, analeta ile dua ya kunut kabla ya rukuu. Hii ni kunuti ya witri. Kunuti ya witri sunna ni kwamba Mtume alikuwa akikunuti kabla rukuu, ha? Ha? Ahyanan kana yaknutu ba'da rukuu, lakini mara nyingi alikuwa akikunuti kunuti ya witri kabla rukuu. Ile kunutu nazila, kama kuna balaa lolote, msiba wowote, maradhi yameingia, hapo ndio alikuwa ile ni kunutu nazila, alikuwa akikunutu kabla rukuu, baada rukuu, baada rukuu. Kwa hiyo makosa tunayoyafanya katika misikiti mingi ni kwamba kunutu witri inakunutiwa baada rukuu, ni khilafu sunna. Sawa, eh? Ni kinyume cha sunna. Kwa hiyo alikuwa Ishaq ibn Rahawayh alikuwa akituswalisha witri, anainua mikono yake katika kunut na anakunuti kabla rukuu, na anaweka mikono yake juu ya matiti yake, au tahta thadiyaini, au chini ya matiti yake, hapa ha? Hapa chini ya matiti, au hapa ala sadri, ndiyo kwenye matiti. Wa karibu minhu ma rawa Abdullah ibn Ahmad fi masailihi qal raaitu abi idha salla wadaa yadayhi ihdahuma ala al-ukhra fawqa as-surra. Anasema karibu na hivyo alivyopokea Abdullah ibn Ahmad katika masaili yake, amesema nilimuona baba yangu Ahmad ibn Hanbal akiswali akiweka mikono yake ihdahuma ala al-ukhra, mmoja wao juu ya mwingine, fawqa surra, juu ya kitovu. Fawqa surra, juu ya kitovu, sio ala sudra, ala surra kuna ala na fawqa bana. Ala surra ndio juu ya kitovu, sawa sawa. Fawqa surra ni hapa juu kifuani hapa, ndio fawqa surra, sawa eh? Wale mutaasibini wale wa madhhabu ya Hanabila wanaweka hapa juu ya kitovu, sawa sawa, eh? Ala surra. Mutaasibini wale wa madhhabu ya Hanabila wanaweka hapa, kila utakavyowaambia wewe hawataki. Ha? Hadithi zote hapa wanaweka hapa wa maahnaf na Hanafia wale, ha? Wanaweka hapa wale mutaasibini wa madhhabu ya Ahnaf, eh. Kwa hiyo ima ni dhaif au haina asli. Ha? Eh, naam. Qala al-allama Ibn Amir al-Hajj alladhi tabi'a shaykhahu Ibn al-Humam fi at-tahqiq wa sa'ati al-ittila' fi sharh al-Maniyya inna ath-thabita min as-sunnah wad'a inna ath-thabita min as-sunnah wad'u al-yamini 'ala ash-shimal. Anasema hakika jambo lenye kuthibiti katika sunna ni kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto. Walam yathbut hadithun Yujibu ta'yin almahalli alladhi yakunu alwad'u fihi min albadan illa hadithu Wail almadhkur. Asema haikuthubutu hadithi yoyote inaowajibisha kuweka wazi mahali ambapo inakuwa kuweka ile mikono kuweka mahali hapo katika mwili, isipokuwa hadithi ya Wail hii tuliyoitaja. Hii hadithi ya Wail tuliyoitaja ndiyo iliyobainisha mahali pa kuweka mikono hiyo, Wail ibn Hujr. Wa hakadha qala sahibu al-Bahri ar-Ra'iq kadha fi Fathi al-Ghafur. Tumefahamu eh? Naam. Waqala ash-Shawkani wala shay'a fil babi asahu min hadithi Wail al-madhkur, hakuna kitu chochote, hadithi yoyote iliyo sahihi zaidi katika mlango huu kuliko hadithi ya Wail ibn Hujr iliyotajwa. Wa huwa almunasib lima aslafna min tafsiri Ali wa Ibn Abbas liqawlihi ta'ala fasalli lirabbika wanhar bi anna an-nahra wad'u al-yamini ala ash-shimal fi mahalli an-nahri was-sadri. Asema hadithi hiyo ndiyo yenye kunasib katika yale tuliyotangulia kuyataja katika tafsiri ya Ali na Ibni Abbas katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Bwana wako na chinja mnyama kwa ajili ya Mola wako, kwamba nahri wad'u liyamini ala shimal fi mahalli nahri wassadri. Nahar ni kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto pale mahali pa kuchinja na kifua. Nahar ni kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto katika mahali pale pa kuchinja na kifua. Weka hapa hapa hapa. Naam, hapa hapa. Tumefahamu? Naam. Walhikmatu fi hadhihi alhay'a annahu sifatu saili dhalil. Hikma ya kipambo hiki cha kuweka mikono juu ya kifua, kuna hikma gani ya kuweka mikono juu ya kifua wakati wa kuswali? Yaqul walhikmatu fi hadhihi alhay'a, na hikma katika kipambo hiki annahu sifatu saili dhalil, kwamba hii ni sifa na ni namna ya mwenye kuomba aliyedhalili. Mwenye kuomba aliyedhalili, hii ndiyo sifa yake. Wa huwa amnau min alabathi wa aqrabu ila alkhushu', pia sifa hii inazuia zaidi kucheza cheza katika sala na iko karibu zaidi na khushu' katika sala. Sifa hii inaonyesha khushu' na kutocheza katika sala, na ni sifa ya sail, mwenye kuomba na kudhalilika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Naam. Wa min al-lataifi qawlu ba'dihim alqalbu mawdi'u an-niyya wal-'ada anna man ihtaraza ala hifdhi shay'in ja'ala yadayhi alayhi. Katika maneno mazuri ni maneno ya baadhi yao, alqawlu mawdi'u an-niyya, alqalbu mawdi'u an-niyya, moyo ndiyo mahali pa nia. Alqalbu mawdi'u an-niyya, moyo ndiyo mahali pa nia. Wal'ada anna man ihtaraza ala hifdhi shay'in ja'ala yadayhi alayhi, na kawaida ni kwamba mwenye kujilinda na kujihifadhi na jambo huweka mikono yake juu ya kitu kile ili kujilinda na jambo jingine. Kwa hiyo unapoweka mikono yako hapa juu ya kifua, ndio umeweka mkono wako juu ya moyo wako, kwamba unajizuia na mambo mengine ya mchezo mchezo na mambo ambayo yanakushawishi katika swala yako. Hii ndiyo hikma aliyoelezea muallif, na amenukuu hikma hii katika maneno ya Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari. Sawa eh? Makosa mengine ya baadhi ya wenye kuswali. Tumemaliza kosa la kutoweka mikono juu ya kifua, tumemaliza. Sasa tuna kosa jingine la baadhi ya wenye kuswali, tarku duai listiftah, tarku duai liftitah walisti'adha qabla qiraati al-Fatiha, kuacha dua ya kuanzia sala na kuacha isti'adha Kabla ya kusoma Fatiha. Ni makosa ya baadhi ya wenye kuswali kuacha dua ya kuanza swala, kuacha dua ya kuanza swala baada ya takbiratul ihram. Kuna dua ya kuanza swala, baadhi ya watu wanaiwacha dua hii, ni makosa. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk. Hii ni dua ulistiftah. Inaachwa dua hii ni makosa. Na hizi dua amezitaja Sheikh Albani mbalimbali, dua uliftitah amezitaja mbalimbali katika sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam ya Sheikh Albani. Kwa hiyo ni makosa kuacha dua hizi. Pia kuacha isti'adha, kutaka hifadha na Allah subhanahu wa ta'ala na shaitan kabla ya kusoma Fatiha. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim min nafthihi, min nafkhihi wa nafathihi. Kuacha dua hii, kuacha isti'adha ni makosa katika sala, kwani ni katika wajibatu sala. Katika wajibatu sala alisti'adha. Kwa hiyo ni makosa kuacha isti'adha kabla ya kusoma Fatiha. Sawa? Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ukitaka kusoma Qur'ani taka hifadha kwa Allah na shaitan mwenye kuwekwa mbali na rehma. Naam. يقول المؤلف حفظه الله: كثير من عوام المصلين يتركون دعاء الافتتاح للصلاة والاستعاذة. Wengi wengi katika watu wasiosoma, wengi katika wenye kuswali wanawacha dua ya kuanza swala kwa ajili ya swala na wanaacha isti'adha. Wadhalika min mustahabati sala, na hayo ni katika mambo ya sunna katika swala. Dua uliftitah sunna, amma isti'adha wajiba. Sawa? Naam. Yaqulu almuallif wadhahir mashru'iyatu listi'adha fi kulli rak'a. Na dhahir ni sunna hii ya isti'adha katika kila rakaa, sio kwamba ni rakaa ya kwanza peke yake kama ile dua uliftitah. Dua uliftitah ni mwanzo tu, ile baada ya takbiratul ihram pale pale mwanzo. Rakaa nyingine hazina dua uliftitah. Ama isti'adha hii ni kila rakaa, kila ukitaka kusoma Fatiha unaleta isti'adha. Liumumi qawlihi ta'ala fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kwa umum, kuenea kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kusoma Qur'ani taka hifadha kwa Allah na shaitan mwenye kuwekwa mbali na rehma. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasta'idh billah fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Wal amru yaqtadi alwujub. Ay naam. Wa huwa al-asahu fi madhhab ash-shafi'iyya wa rajjahahu Ibn Hazm. Hii ndiyo kauli asah katika madhhabi ya Kishafi'i, pia ameipa nguvu kauli hiyo Ibn Hazm al-Andalusi. Sawa? Takriru al-Fatiha. Katika kosa jingine la baadhi ya wenye kuswali kuikariri Fatiha, kuirudia Fatiha baada ya kuisoma mara ya kwanza alafu aisoma tena mara ya pili, ni makosa. Yukrahu lilmusalli takriru al-Fatiha kullan au ba'dha, ni makuruhu kwa mwenye kuswali kuikariri suratul Fatiha yote au baadhi yake, ni makuruhu yote au baadhi yake, baadhi ya aya kuzikariri na kuzisoma tena ni makuruhu. Liannahu lam yunqal anhu sallallahu alayhi wasallam wala ashabi, kwani hilo halikunakiliwa kutokana na Mtume sallam wala kutokana na masahaba wake. Wa hadha madhhabu jumhuri ulama, haya ni madhhab ya maulama wote wengi. Wa alayhi al-a'immatu al-arba'a, na wako juu ya madhhabu haya maimamu wanne wote. Wa fi butlani salati bihi khilaf, na katika kubatilika sala kwa jambo hili la kukariri Fatiha kuna khilaf. Khilaf baina ya ulama Kwamba mtu anayekariri swala yake Fatiha swala yake yabatilika, hapa kuna khilaf. Wala a'lamu lahu dalila. Muallif asema wala asijui dalili yake hiyo kwamba kuna kubatilika swala, swala inabatilika kwa sababu ya kukariri Fatiha, hakuna dalili. Sawa? Wa huwa qaulun inda alhanabila, na hiyo ni kauli moja kwa Hanabila, maulama wa Kihambal. Wa in karraraha sahwan sajada lisahwi inda alhanafiya washafiiya, mtu akiikariri Fatiha kwa kusahau atasujudu sijdatu sahwi kwa Hanafia, inda alhanafiya washafiiya. Katika madhhabu ya Hanafi na madhhabu ya Kishafii, mtu akiikariri Fatiha kwa kusahau basi anatakiwa asujudu sijda mbili za kusahau. Wakadha in karraraha amdan inda Shafiiya, vile vile akiikariri mtu Fatiha kwa kusudi inda Shafiiya anatakiwa asujudi sijda mbili za kusahau. Wayathamu inda alhanafiya, wayathamu inda alhanafiya, na atapata madhambi mtu huyo anayekariri Fatiha kwa kusudia kwa Hanafia. Kwa kihanafi anapata dhambi mtu anayekariri Fatiha kwa kusudi. Wa alaihi i'adatu salah liraf'i lithmi, na anawajibika airudishe swala kwa sababu ya kuondosha yale madhambi yake. Huyu ambaye ameikariri Fatiha kwa kusudi, huyu anawajibika airudishe ile swala yake kwa sababu ya kuondosha yale madhambi aliyoyapata. Wayahrumu takriruha amdan inda almalikiya wala tabtulu bihi salah, na ni haramu kuikariri Fatiha kwa kusudi inda almalikiya, kwa madhhabu ya Imam Malik, wala tabtulu bihi salah, na haibatiliki sala kwa kuikariri Fatiha. Wa in karraraha sahwan sajada lisahwi wala'allahu rajih, akiikariri Fatiha kwa kusahau atasujudu sijda mbili za kusahau, wala'allahu rajih, pengine hii ndiyo kauli rajih kwamba mtu akiikariri Fatiha kwa kusahau anatakiwa asujudu sijda mbili za kusahau. Hii ndiyo kauli rajih katika madhhab. Tumefahamu masala hayo. Kosa jingine la baadhi ya wenye kuswali, rafu albasari ila samaa au an-nadharu ila ghairi makani sujud, kuinua macho juu, kuinua macho juu au kuangalia mahali pengine isiyokuwa pale mahali pa kusujudia ni makosa. Katika baadhi ya makosa ya wenye kuswali, kuinua macho juu wakati wa swala. Ndani ya swala mtu anainua macho yake juu ha? Au anaangalia sehemu nyingine isiyokuwa pale mahali pa kusujudia, ni makosa. Yaqulu almuallif hafidhahullah, wa min akhta'i almusallin, na katika baadhi ya makosa ya wenye kuswali, rafu albasari ila samaa, kuinua macho juu, au nadharu ila alamam, au kuangalia mbele, au anil yamini washimal, au kuangalia upande wa kulia na kushoto, mimma yusabbibu assahwa wa haditha nafsi, mambo ambayo yanasababisha kusahau na mazungumzo ya nafsi. Jambo la kuangalia juu au kuangalia upande wa kulia au wa kushoto ndani ya swala, hii inasababisha kusahau katika swala, au inasababisha mazungumzo ya nafsi, unasababisha nafsi kuitia mazungumzo mengine ambayo hayahusu swala. Sawa eh? Waqad warada al-amru bi khafdhi al-basari wan-nadhari ila mawdhi'i as-sujud, na imekuja amri ya watu wainamishe macho yao na waangalie mahali pa kusujudia ndani ya swala. Waqad warada al-amru bi khafdhi al-basar wan-nadhari ila mawdhi'i as-sujud, na imekuja amri kuamrishwa watu wainamishe macho yao na waangalie mahali pa kusujudia. Illa fi halati aljulusi litashahud, isipokuwa Ule wakati wa kukaa kwa ajili ya tashahud. Fa inna an-nadhara yakunu ila al-isharati bis-sababa la yatajawazuha. Pale wakati wa kukaa kwa ajili ya tashahud, ile kutizama inakuwa ni unaangalia ishara ila sababa, unaangalia ile ishara ya sababa, kile kidole unachokitingisha cha sababa, la yatajawazuha, macho hayakeuki kidole hicho. Unaangalia hiki kidole tu cha sababa unachokitingisha peke yake, huangalii sehemu nyingine wakati wa tashahud. Fa inna an-nadhara yakunu ila al-isharati bis-sababa la yatajawazuha, kuangalia inakuwa unaangalia kwenye ile kuishiria kwenye sababa kwa sababa, la yatajawazuha, macho hayakeuki kidole hicho. Faqad thabata fi hadihi sallallahu alayhi wasallam fi salah la yujawizu basaruhu isharatahu, imethubutu katika muongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala kwamba macho yake hayakeuki ishara yake. Macho yake wakati ule wa ishara hayakeuki ishara yake, anaangalia pale katika kile kidole chake tu anachokitingisha, ndiyo sunna. Vinginevyo isiyokuwa mahali hapa, macho yanaangalia mahali pa kusujudia peke yake. Sawa, eh? Wasuila al-Izz ibn Abdissalam ayu hujjatin liman yaqulu yustahabbu lilmusalli an yanzura fi ruku'ihi ila qadamihi wa fi sujudihi ila anfihi wa fi qu'udihi ila hijrihi min hadithin au atharin au hikma. Aliulizwa huyu Al-Izz ibn Abdissalam, ni hoja gani kwa anayesema kwamba ni suna kwa mwenye kuswali aangalie katika kurukuu kwake, aangalie miguu yake, na katika kusujudi aangalie pua yake, na katika kukaa akikaa aangalie mapaja yake. Ni hoja gani ya hadithi au athari au hikma? Kuna hoja gani ya hadithi au athari yoyote au hikma yoyote? Ha? Tumefahamu hili swali. Faajaba rahimahullah fi lfatawa ma nassuhu laysa hadha qawlan sahiha wala hujjatan liqailihi min kitabin wala sunna wallahu a'lam. Akajibu Al-Izz ibn Abdissalam anasema kauli hii sio sahihi wala haina hoja yoyote kwa mwenye kusema, hakuna Qur'ani, hoja ya Qur'ani wala hadithi, wallahu a'lam. Kwa hiyo anayesali sunna ni kwamba aangalie pale mahali anaposujudia, na wakati wa tashahud aangalie kile kidole chake cha sababa peke yake. Hakuna sunna ya kuangalia miguu wala kuangalia pua wala kuangalia tumbo wala kuangalia mapaja, hakuna. Sawa, eh? An Aisha radhiyallahu anha qalat sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an liltifati fi salati qal huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi. Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungusha uso katika sala, nilimuulizia kuzungusha uso katika sala. Mtume akasema huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi, ni kupora ambako shaitani anaipora swala ya mtu. Mtu akizunguka katika swala, akiangalia katika swala, ima angalia mobaili au aangalia mfuko wake au aangalia saa yake, hii ni ikhtilas, ni kupora. Sheitani ameshaipora swala yake yule anayezungusha zungusha uso katika swala, sheitani tayari ameipora ile swala yake. Ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati al-abdi, Mtume akamjibu hivyo. Sawa, eh? Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila as-samai fi salatihim fashtadda qawluhu fi dhalika hatta qala la yantahunna an dhalika au latukhtafanna absaruhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Anas, Hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari na Nasai na Abu Daud na Ibn Majah na Ahmad fi al-Musnad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma balu aqwamin, nini hali ya watu ambao wanainua macho yao juu katika swala zao? Nini hali ya watu wanaoinua macho yao juu katika swala zao? Fashtadda qawluhu fi dhalika, maneno yake yakazidi katika jambo hilo, hata qala, mpaka akasema, la yantahunna an dhalika, na hapa watakoma na jambo hilo, wakome na jambo hilo, au la tukhtafanna absaruhum, au yataporwa macho yao, au yataporwa macho yao. Wakiangalia juu macho yao yataporwa, halafu wakirudisha iwe hawana macho. Sawa? Naam. Hadithi nyingine, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yantahiyanna aqwamun an raf'ihim absarahum 'inda ad-du'a'i fi as-salati ila as-sama' au latukhtafanna absaruhum. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waache na wakome watu kuinua macho yao wakati wa dua katika sala, kuinua macho yao juu katika sala, au yataporwa macho yao, au yataporwa macho yao. Hadithi nyingine, wa an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salah au la tarji'u ilayhim, na wakome watu kuinua macho yao juu katika swala, au hayatarudi yale macho yao, ha? Au la tarji'u ilayhim, au macho yao hayatawarudia, watarudi hawana macho. Sawa eh? Naam. Fi hadhihi alahadith, katika hadithi hizi zote, annahyu alakid walwaidu alshadid an raf'i albasari ila as-samai fi as-salah, kuna makatazo na makamio makubwa ya kuinua macho juu katika swala. Makatazo na makamio makubwa ya kuinua macho juu katika swala. Watu wanatakiwa wasiinue kabisa macho yao juu katika swala. Waqad nuqila al-ijma'u fi an-nahyi an dhalik, imenakiliwa ijma'i ya maulama, itifaki ya ulama katika kukatazwa jambo hilo la kuinua macho juu katika swala. Sawa eh? Wayukrahu an yaltafita almusalli fi salatihi lighairi haja lilhadithi alawwal, ni makruhu kuzungusha mtu uso wake katika swala yake bila haja yoyote, lighairi haja, bila haja yoyote, lilhadithi alawwal, kwa ile hadithi ya kwanza. Huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi. Kwa hiyo ni makruhu mtu kuzungusha uso wake katika swala yake, kuzungusha uso. Sawa eh? Limadha idh udhifa liltifatu ila shaitan, kwa sababu ile kuzungusha uso kuna nasibishiwa shaitan. Idh udhifa liltifatu ila shaitan, kwa sababu ile kuzungusha uso kumenasibishiwa na shaitan. Lianna fihi inqita'an min mulahadhati at-tawajjuh ila al-haqqi subhanahu wa ta'ala, wa summiya fi'luhu dhalika ikhtilasan wa huwa ma yukhadhu salban mukabara. Asema lianna fihi inqita'an, na kwa sababu katika jambo hilo la kuzungusha uso kuna kukatika na kutomuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa wazungusha uso wako unakuwa hukumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, bali umemuelekea shaitan, umemfuata shaitan. Wasummiya fi'luhu dhalika ikhtilasan, kimeitwa kitendo hicho ikhtilas, kuporwa. Wa huwa ma yukhadhu salban mukabara, kuporwa ikhtilas ni kile kinachochukuliwa salban, yani kwa nguvu, bila khiari ya mtu. Au alladhi yukhtafu min ghairi ghalaba wa yahrabu, au mtu ambaye anaporwa kitu pasi na ghalaba, pasi na nguvu, Wayahrubu, na anakimbia yule aliyempora na aliyempokonya. Walau maa muayanati lmaliki lahu, pamoja na kumuona yule mwenye kumiliki kitu. Yule anayepora mtu anayepora au kibaka, yule anayempokonya mtu kitu, anakuwa mtu yule mwenye kumiliki kitu anamuona, lakini anampora kile kitu na kukimbia nacho. Wanahibu yakhudhu biquwa, na yule kibaka anachukua kitu kwa nguvu. Naam. Wasariqu yakhudhu fi khufya, mwizi anachukua kitu kwa kujificha, lakini kibaka anachukua kitu kwa kuona, unamuona. Sawa? Naam. Idhan falamma kana ash-shaytanu qad yushghilu al-musalli an salatihi bililtifati ila shay'in ma bighairi hujjatin yuqimuha ashbaha al-mukhtalis. Sawa? Kwa hiyo alipokuwa sheitan anamshughulisha mwenye kuswali katika swala yake kwa ile kuzungusha uso, sheitan anamshughulisha anayeswali katika swala yake kwa kuzungusha uso kwenye kitu ambacho bighairi hujjatin yuqimuha, pasi na hoja yoyote anayemsimamishia. Ashbaha almukhtalis, hii anafananizwa na yule anayepora. Wasummiya ikhtilasan, imeitwa kupora, taswiran liqubhi tilka alfi'la bilmukhtalis, kwa kusawirisha kile kitendo kile na ubaya wa kitendo chake cha yule mwenye kupora. Lianna almusalliya yuqbilu alayhi rabb subhanahu wa ta'ala washaitanu murtasidun lahu, kwa sababu anayesali anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wakati shaitani anamngojea. Yantadhiru fawata dhalika, anangojea kumkosesha jambo hilo. Shaitan yuko ndani ya sala, sheitani maalumu yuko ndani ya swala, anamshawishi mtu ili amkoseshe thawabu za swala. Mtu akimwelekea sana Allah, anataka amkoseshe thawabu zile, aelekee kitu kingine, afikirie kitu kingine. Yule ni sheitani maalumu, anaitwa Khinzab. Sheitani maalumu anaitwa Khinzab, anaingia ndani ya wenye kuswali na kuwashawishi wanaoswali ili kuharibu swala zao na kuwaondoa katika khushui zao. Faidha iltafata ightanama ash-shaytanu al-fursa fasalabahu tilka al-hala. Akizungusha uso mtu anayeswali ndani ya swala, sheitani anachukua fursa ile. Sheitan anaichukua fursa ile, fasalabahu tilka alhala, alafu anambokora na kumpora katika hali ile. Sawa? Kwa hiyo watu wanatakiwa wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na wawe na khushuu kamili, wasiingiliwe na huyu sheitan na kuwapora sala zao. Sawa? Alkhushu lubu salah, moyo wa swala ni khushu, kuwa na unyenyekevu katika swala, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa swala mpaka mwisho wake. Hii ndiyo khushu ambapo mtu anapata thawabu kamili za swala. Vinginevyo mtu unapofikiria biashara zako, mtu unapofikiria mpenzi wako ndani ya swala, thawabu za swala zinapungua, thawabu za swala zinapungua. Na huu ni sheitani ndio anaingia ndani ya wenye kuswali akawashawishi kuwapunguzia zile thawabu za swala zao. Sawa? Na khushu, maulama wanasema khushu inaanzia tangu wakati wa kutawadha. Khushu inaanzia tangu wakati wa kutawadha. Baada ya kutawadha umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, usome dua ile baada alwudhu, moja kwa moja unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja kuanzia pale baada ya kutawadha, ndio khushu inaanzia pale. Halafu uangalie, anasema uangalie, umuadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala pale baada ya kutawadha na baada ya kutoa udhu, unaelekea kwenye sala, umuadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala, umweke mbele ya macho yako Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio inapotokea khushu. Ndio haya mambo haya yanayosababisha khushu katika sala. Sawa? Yaqulu almuallif wala tabtulu salatu bililtifat, sala Haibatiliki kwa kuzungusha uso, haibatiliki, lakini thawabu zinapungua. Thawabu za swala zinapungua kwa vile umeshatoka pale katika swala umeangalia kitu kingine. Na watu wengine wanatia tashwishi katika baadhi ya wenye kuswali, kama tulivyoelezea huko nyuma. Vishawishi ni vingi. Kuna huyo sheitani anaingia katika swala, na kuna watu wengine pia wanamuigiza sheitani katika kuwashawishi wenzao. Tumeelezea huko nyuma. Mtu anaswali, ana mfuko, ana kanzu ina mfuko wake, suruali ina mfuko, lakini anatoa mobaili anaiweka chini, mobaili 20,000 anaiweka chini. Sasa wewe unaposujudu unaangalia ile mobaili, 20,000 ile mobaili, lazima utafikiria 20,000 tu. Mtu kama mimi lazima atafikiria 20,000 ile. Naam. Sawa. Kwa hiyo watu wengine wanashawishi wenzao. Haifai vitu kama vile. Kwa nini uitii ndani ya mfuko wako? Kwa nini? Kuna sababu gani kuiweka chini ile mobile? Kwa hiyo hii inapunguza sala, thawabu za sala kuzungusha uso, illa an yastadbira bijumlatihi anil qibla au yastadbira alqibla, isipokuwa akizunguka kwa mwili mzima, akizunguka mwili mzima asielekee qibla au akakipa mgongo qibla, hapo swala yake itabatilika. Mwili mzima umezunguka sasa, si uso peke yake, mwili mzima, hapo swala itabatilika, kwa sababu istiqbalul qibla ni sharti katika masharti ya kusihi kwa sala. Sawa? Qala Ibn Abdul Barri wa jumhurul fuqaha ala anna liltifata la yufsidu salata idha kana yasira. Jumhurul fuqaha, wanawavyuoni wengi wa fiqhi wanasema kwamba kuzungusha uso katika swala hakuharibu swala ikiwa ni kudogo kule kuzunguka kwenyewe, kuzungusha uso hakuharibu swala, lakini kuzunguka kwa mwili huko kunabatilisha swala. Sawa. Wayukrahu aidan an yusalli ala shay'in yulhihi au fi makanin fihi suwar. Pia ni makruhu kuswali mtu na kuelekea kitu kinachomshughulisha, au fi makanin fihi suwar, au kuswali katika mahali ambapo pana mapicha, au ala sajadatin fiha suwar wa nuqush, au kuswali juu ya sajada, kile kimkeka cha kuswalia ambacho kina mapicha na kina nakshi nakshi, mapambo mapambo, au ila makanin alaihi suwar, au kuswali kuelekea mahali ambapo juu yake kuna mapicha, kama taqaddama, kama ilivyotangulia, fi jimai akhtai almusallin fi amakini salatihim, katika jumla ya makosa ya wenye kuswali katika sehemu za sala yao, khaufan min naqsi alkhushu. Haya yote ni kuogopea kupungua ile khushu, unyenyekevu wa swala unapungua ukielekea kitu ambacho kinakushughulisha katika swala, thawabu za khushu yako inapungua. Au tarki istiqbali alqibla bi ba'dhi albadan, au kuacha kuelekea qibla kwa baadhi ya mwili wako. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanapunguza khushu ya mwenye kuswali na yanapunguza thawabu za mwenye kuswali. Sawa? Katika baadhi ya makosa ya wenye kuswali, taghmidhul ainaini fi salah. Taghmidhul ainaini fi salah, kufunga macho katika sala. Katika baadhi ya makosa ya wenye kuswali, taghmidhul ainaini fi salah, kufumba macho yao katika sala. Mtu akiswali ni makosa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, walam yakun min hadihi sallallahu alayhi wasallam taghmidhu ainaihi fi salah, si katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga macho yake katika sala, si katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad taqaddama annahu kana fi tashahudi yumiu bibasarihi ila usbu'ihi fi du'a wala yujawizu basaruhu isharatahu. Imetangulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahud Alikuwa akiishiria kwa macho yake akiangalia kile kidole chake katika dua, na macho yake hayakeuki ishara yake, anaangalia kile kidole chake. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallam alikuwa hafumbi macho yake ndani ya swala. Waqala al-Fairuz Abadi, kana sallallahu alayhi wasallama yaftahu ainahu almubaraka fi salah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifungua macho yake katika swala. Walam yakun yughmidhuha kama yafaluhu ba'dhu almutaabidin, na hakuwa akiyafumba macho yake kama wanavyofanya baadhi ya wenye kuabudu. Kwa hiyo ni makosa mtu kufumba macho ndani ya swala. Wadallat kathirun min alahdath ala annahu lam yakun yughmidhu ainaihi fi salah. Matukio mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanafahamisha kwamba hakuwa akifunga macho yake ndani ya swala. Mithlu, mfano, maddu yadihi fi salati alkusuf liyatanawala alunquda lamma raa aljanna, kuinua mikono yake, kunyoosha mkono wake katika salatul kusuf, swala ya kushikwa kwa jua. Alinyoosha mkono wake kwa ajili ya kushika kole la zabibu, mkole wa zabibu alipoiona pepo, akashika hivi mkole wa zabibu, nani cha zabibu, ndani ya salatul kusuf. Wakadhalika ru'yatuhu an-nara wa sahibata al-hirra fiha, vile vile kuona kwake moto na mwenye paka ndani ya moto. Dakhalat imra'atu an-nara fi hirratin habasataha, ameingia mwanamke motoni kwa sababu ya paka aliyemfunga, paka ambaye hakumwachilia, akenda akala chakula chake wala hakumpa chakula, amemfunga ndani ya chumba, akafa paka yule kwa ajili ya njaa. Dakhalat imra'atu nara fi hirratin habasatha. Kwa hiyo Mtume alimuona mwanamke huyo ndani ya moto na baada ya kufanya kitendo hicho. Hii ni kuonyesha alimuona ndani ya swala, alimuona ndani ya swala. Wa hadithu mudafaatihi lilbahima allati aradat an tamurra baina yadayhi, pia hadithi ya kumzuia kwake mnyama alipotaka kupita mbele yake. Mbuzi alitaka kupita mbele yake akamzuia na akasogea mbele Mtume swalla sallam, kuonyesha kwamba ilikuwa hafungi macho ndani ya swala. Sawa? Naam. Waradduhu alghulama waljariya, na kumzuia kwake mtoto na jaria na binti ndani ya swala. Wakadhalika ahadithu raddi salam bilisharati ala man sallama alayhi wa huwa fi salah, vile vile hadithi za kujibu salam kwa kuashiria juu ya yule aliyemsalimia wakati yeye Mtume yuko ndani ya swala. Ni sunna mtu akisalimia na mtu yuko ndani ya swala, ni sunna aashirie, amwashirie kwa Mtume, yani raddu lihadha salam, kumjibu ile salamu yake. Mtu anatoa salamu na wewe waswali, sunna ni kwamba umjibu ile salamu yako kwa ishara. Kwa hiyo Mtume alikuwa akirudisha salamu kwa ishara kuonesha kwamba alikuwa akimuona yule anayempa salamu. Sawa? Yaqul fa innahu kana yushiru ila man yarahu, kwani yeye Mtume alikuwa akiashiria kwa yule anayemuona. Wakadhalika hadithu taarudhi shaitani lahu fa akhadhahu fakhanaqahu, vile vile hadithi ya sheitani, yule sheitani aliyetaka kupita, Mtume swalla sallam akamkamata katika koo yake hapa, akamkaba koo mpaka mate ya sheitani yakaingia katika vidole vyake Mtume swalla sallam. Ni kuonyesha kwamba Mtume alikuwa hafumbi macho ndani ya swala. Sheitani alikuwa akitaka kupita akamshika koo yake akamrudisha mpaka mate ya sheitani yakaonekana katika vidole vya Mtume swalla sallam, kuonyesha kwamba Mtume alikuwa hafungi macho ndani ya swala. Wa kana dhalika ru'yata ain, ilikuwa hiyo ni ru'ya ya ain, kuona kwa macho. Fahadhihi alahadithu wa ghayruha yustafadu min majmu'iha biannahu lam yakun yughmidhu ainaihi fi salah. Hadithi hizi na nyinginezo huchukuliwa faida kwa jumla ya hadithi hizo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akifumba macho yake ndani ya swala.
Waqad ikhtalafa alfuqahau fi karahatihi, maulama wa fiqhi wamekhtalifiana katika umakuruhu wa kufunga macho ndani ya sala. Fakarihahu limamu Ahmad wa ghairuhu, Alimamu Ahmad amelichukia jambo hilo na asiyekuwa yeye. Waqalu, na wakasema huwa fi'lu lyahud, ni tendo la Mayahudi la kufunga macho katika ibada zao Mayahudi. Wa abahahu jamaatun wa lam yukrihuhu, kundi la baadhi ya maulamaa wamelijuzisha hilo na hawakulichukia jambo hilo. Waqalu, na wakasema qad yakunu aqraba ila tahsili lkhushu' alladhi huwa ruhu lsalati wa sirruha wa maqsuduha. Hao wanaosema kwamba yajuzu kufunga macho ndani ya swala wanasema huenda ikawa ile kufunga macho ni karibu zaidi na kupata hiyo khushu', udhalilifu ambao ndiyo roho ya swala na siri yake na makusudio yake. Sawa, eh? Wao wanachukua dalili hiyo, lakini wasawabu an yuqal, sawa ni kusema in kana taftihu liaini la yukhillu bilkhushu' fahuwa afdal, ikiwa kufungua macho hakuharibu ile khushu', basi ni bora zaidi kufungua macho. Sawa? Wa in kana yahulu bainahu wa baina alkhushu' lima fi qiblatihi min az-zakhrafa wat-tazwiq au ghayrihi mimma yushawishu alayhi qalbahu fahunaka la yukrahu at-taghmidhu qat'an. Na ikiwa ile kufunga macho kunazuia baina yake na baina ya khushu', kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile vitu vilivyo katika kibla yake, mapambo pambo, watazwiq na tazyin, au vitu vingine, mambo ambayo yanashawishi moyo wake, hapo itakuwa si makuruhu kufumba macho yake kabisa, ikiwa pale mbele kuna vitu ambavyo vinashawishi ile khushu'i yake, pale kufumba macho si makuruhu. Sawa. Walqawlu biistihbabihi fi hadha alhali aqrabu ila usuli lshari wa maqasidihi min alqawli bilkaraha, wallahu a'lam. Na hapo kusema kwamba ni sunna katika hali hiyo ya kujilinda na vitu ambavyo vinakushughulisha na kushawishi khushui yako, hapo ni karibu zaidi na kufikia misingi ya kisheria na makusudio yake kuliko kusema kwamba ni makuruhu ile kufumba macho. Wallahu a'lam. Tumefahamu masala hayo? Naam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naachia.